We baba, we, njoo, njoo, njoo. Njoo.
Tunarudishana nyuma. Ndio maana riziki zetu zinarudi nyuma hivyo hivyo.
Mimi hainihusu, njoo sogea hapa. Inanihusu nini?
Haya, unasemaje?
Ah, vaa, sio na kuvalia vitu kule, naomba vaa kwa viatu kabisa.
Huku tunacheleweshana. Riziki yenyewe sasa hivi ya kugombania huko tunakoenda.
Em. Na mfuko huko. Hizi mkubwa sio kwa na haya. Aya, nenda safari yako.
Kwani kuna ubaya gani mimi nikila hela?
Yaani hela kwangu mimi ule. Yaani mimi nipite kuhangaika hela kujizalisha kwa mtaani uje kula kirahisi rahisi tu.
Wewe una roho mbaya kama hivyo.
Baba, fanya kazi kama unaifanya na upata kuzalilika kwa mtaani ndio ufanye kazi na upate pesa, umenielewa?
Kwani mimi nikila hela yako kuna ubaya gani?
Wewe nisikize, pesa kwangu mimi yaani pesa kwangu mimi alagi mtu. Yaani wewe tafuta pesa, mimi ndio nileza kwako wewe. Sasa kwangu mimi ule hivyo huna haya wala aibu, wewe muangalie kwanza.
Pesa kwako wewe nikila mimi kuna ubaya gani?
Haili pesa yangu.
Wewe ndio umeamua kunizalilisha, si ndio? Si umeamua kunizalilisha?
Nikuzalisha nizalilisha bwana, wewe vipi wewe? Ah. Maana ulikuwa unanikimbia.
Wewe lazima nivae, lazima nivae. Wewe si ushachukua hela.
Basi kwa mkononi uende. Mwanaume mzuri tena tunakasa na kimbia nyumbani wakati tunaenda kuvaa huko unamaanisha nini? Tapeli mkubwa, yani pesa sasa nahamisha ile ifanya kuzaga nahamisha. Mwangalie sura yake.
Mpaka wiki moja. Yaani hiyo bahati yako. Ungechelewa kidogo, ndio kula kwako.
No, mwenyewe na akili zangu mwenyewe napenda pesa kuliko nini? Mwangalia soko anaye mpaka tukasahau kuvaa. Kwanza mimi naniona nichukuliaje? Yaani mimi ndo mama Maturubai. Yaani wewe kama baba Turubai wewe ni fake. Nione.
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, ugaigai acha, ah, sisi hatufurahi, ugaigai acha, sasa tutakutwa ni shai, ugaigai acha, mama maturubai, ugaigai acha.
Bwana Diego, nipe siri ya mafanikio yako kwanza ndugu yangu. Maana sasa hivi unapendeza. Tofauti na mwanzo yani sasa hivi.
La, kawaida sana ni. Ila kubwa zaidi nashukuru Mungu yani. Sababu nimepita kati hapo kweli raia wanasema da unapendeza unapendeza, lakini mimi naona kawaida tu yani.
Ah, kawaida wapi ndugu yangu? Nakumbuka kipindi cha nyuma kile ulikuwa na kipenzi chako kile. Kipenzi kimekomaa, yaani ukikisimamisha dede kinasimama. Ila sasa hivi ndugu yangu mashallah, Mwenyezi Mungu amekujalia, naona mambo ni super sasa hivi. Ah, nipe siri bwana mafanikio yako ndugu yangu.
Acha masiara bwana. Kweli, lakini kubwa zaidi kwamba namshukuru Mungu kuniruzuku hata hivyo yani. Sababu kweli nyuma nilikuwa sipo kwenye mazingira hapo, lakini sasa hivi kweli kama unavyoniona yani.
Ah, kwa siri ya mafanikio yako ni ndugu yangu?
Ah, kupambana tu kaka. Ukipambana Mungu atakuruzuku na wewe utakuwa kama hivi yani.
Basi sasa hivi na mimi nitapambana nifikie katika level zako bwana. Maana sasa hivi upo kwenye level nyingine bwana Diego.
Ah, maneno, acha maneno. Sema ipo hivyo tu. Kubwa kumuomba Mungu na kupambana, kila kitu kinawezekana. Unajua?
Ni kweli kabisa.
Achana na maswala. Hivi kwa nini siku ile tulivyokutana ulipinga kabisa nisimpe hela yule mzee Maturubai?
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama.
Mke wangu wewe, bora tu ulivyofika, maana nimekusubiri wewe.
Haya, mbona kama unaondoka?
Ni kweli mke wangu, nataka nitoke, ila nataka nifike hapo barabarani mara moja.
Ila tabia si nishakukatazaga ya kuvalia nje.
Nimeshindwa kufunga ndani mwenyewe kwa sababu wewe haupo. Nishazoea unanisaidia.
Yaani wewe bwana si upoje? Mimi sipendi tabia.
Sawa. Vipi lakini utoka?
Kikao leo yani wamechelewa kumaliza, wewe acha.
Ndio masaa matatu?
Eh, ndio hivyo mume wangu.
Vipi kwema lakini?
Kwema.
Basi sawa. Mimi nataka nifike barabarani mara moja.
Basi sawa, ila mume wangu.
Eh.
Ukienda usichelewe, mimi kuna kitu nataka tuongee.
Wewe tena. Uishi maneno. Basi sawa, usijali, siwe kurudi.
Basi sawa.
Ah, hela nimekuachia mezani pale. Utaangalia mboga gani ya kupika. Maana wewe mwenyewe kupenda masolotojo kama kawaida yako. Basi poa, ushinde salama.
Poa.
Sasa tutakutwa ni shai gai acha.
Ndugu yangu, yule mama Maturubai kwanza mimi namjua vizuri. Yule ni baba mwenye nyumba yangu. Yaani yule ni tapeli kufuru. Yaani siku hiyo nikimpa tu hela, yaani ungekuwa shaumia. Yaani sio mrudishaji hela yule. Mimi namjua vizuri kabisa yule. Yule yani akashindikana hapa mtaani yani. Kasha tapeli watu wengi. Kwa hiyo siku hiyo ungekanya mfumo. Kama unavyojua angekupiga tu.
Ah, kumbe ndo alivyo yule mzee.
Eh, yule ndo alivyo. Yaani yule unapomuona pale, hana kazi, hana kibarua wala ajira. Yupo yupo tu.
Ah, kweli sio poa. Ila kubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenikutanisha na ndugu yangu wewe kidogo. Umenipa nasaha, nimezielewa, kila kitu kinaenda sawa.
Ni kweli bwana Diego, mimi ndugu yangu wewe. Kwa hiyo siwezi kuona wewe unatapeliwa afu mimi nikae tu niangalie. Kwa ndo maana nikakustopisha kwamba yule bwana usimpe hela. Yule kashindikana mzee. Yule ni tapeli, yani tapeli mwizi. Kwanza hana haya unapomuona. Ila anaponungunika, unaweza kumwona huruma kwa huyu ni mtu yani ana shida kupindukia, lakini ukimpa yani wewe acha tu ndugu yangu.
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, gai gai acha, sisi hatufurahi, gai gai acha, sasa
Asma. We Asma. Mpaka vidole vinaniuma. Wajifungia ndani kama utumbo shoga yangu.
Udugu.
Niambie shoga yangu.
Vipi?
Poa mzima?
Mzima kwema?
Kwema shemeji naye.
Ajambo.
We mwenyewe.
Kama unavyoniona hivi.
Shoga na jambo langu limenikaa hapa. Na shughuli hapo mtaa kati.
Shughuli.
Sija kama matubai kwa shughuli.
Anajulikana shoga yangu.
Sasa unajua mimi nani hapa mtaani?
Ah, niambie.
Sasa shoga yangu ndo lazima kile kijola chako kile kizuri cha siku ile kile.
Ndio kilichokuleta iko.
Sio iko tu shoga yangu. Na nachezesha mchezo. Huo mchezo huo ataka tu 10 tu. Kila siku 2000, baada ya siku 5 10,000 atoka mtu.
Na kweli nilikuwa nishaumia yani. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kukutana naye ndugu yangu, yani kunifumbua macho, lakini ni kwa chakula chuma kwa yule mtu. Lakini imekuwaje yule bwana, maana mtaani kule nimepata skendo za mkewe naye yupo vile vile, yeye na mkewe wao mambo yao ndio hapo vile vile. Kwani imekuwaje yani?
Wala Diego, yani wale jinsi walivyo, yeye mkewe, yani familia nzima, wale ndio matapeli. Yani matapeli, yani wale hawana kazi hapa mjini, hawana kibarua wala ajira, wapo wapo tu. Mdomo wao ndo msingi kwao. Watumia mdomo kuongeza fedha. Kwa ndugu yangu siku angeingia tu kwenye 18 zake, angekupiga, angeenda kufanya mambo yake.
Da. Da. Kweli sio poa. Sema nini? Achana na masuala. Jana vipi ulifanikiwa kwenda kwenye game kule?
Ha, jana nilifanikiwa ndugu yangu mapema
kupokea laki shoga yangu.
Kwenye mchezo hapo shoga yangu umenishawishi shawishi. Laki moja nyingi.
Eti eh? Eh, shoga yangu nakupokea ulipa kodi kwa mambo yako mengine.
Kwa kweli. Sasa iko kijola shoga yangu. Nitakupa lakini naomba kiende kirudi.
Mimi shoga yangu tena ni mgaigai. Mimi shoga yangu sina ubabaifu. Hata ndio ushasikiza maneno watu wa mtaani. Oh mama Turubai akiazima nguo arudishi. Oh mama Turubai mwizi wa nguo. Eh? Sasa shoga yangu chako nakurudishia. Uchague hao mawili. Nikivaa shughulini, nikipulize perfume, kesho asubuhi nikurudishie. Au la, nikivaa leo, kesho asubuhi nikifue, jioni nikurudishie. Sasa kazi kwako.
Hapo kwenye perfume tunadanganyana shoga yangu. Wewe sema tu nikupe uende nacho.
Basi wangu kanipe.
Basi poa, ngoja nikutolee.
Haya.
Kila siku wewe tu tumekuchoka midomoni kwa watu, wewe mtaa mzima ni wewe tu.
Nakiona hiki kijola.
Nimekiona shoga yangu kizuri hatari.
Ehe, iko kijola nimekupa kipya, naomba kirudi kama nilivyokupa. Usije ukanirudishia madoa tele hapa.
Umesikia mimi mchafu? Mimi sina uchafu shoga yangu. Baadaye
unajifanya kijumbe, tapeli kumbe, we, mama ushindwe. Si macho tufumbe, uwe ndio wajumbe, uwe mama ushindwe na ulege.
Vipi, mbona uko nje?
Ushaanza habari zako. Wewe habari kakwambia dadi.
Nimekuuliza mbona uko nje?
Ah, bibi bana bizo habari sizijui. Afu umeshatoka huko na baba yako, wamekuvuruga dadi sijui mmepigana huko unakuja kunimalizia hasira bibi, sipendi mambo yako, mimi sitaki ujue.
Nimekuuliza midei zake uko ndani. Mbona uko nje afu na huzuni?
Ah, mimi sijaenda kuomba huko, nimeenda kuomba saa ngapi bibi?
Nimekuuliza mida hii zake uwe ndani. Mbona uko nje afu mbona kama uko sawa?
Ah, kwa hiyo siku hizi sina akili. Unaniambia mimi sina akili, si ndio?
Mama maturubai, mama maturubai.
Bali Poa vipi?
Safi asubuhi.
Wewe uko poa?
Uko poa kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari shwari.
Niambie. Marahaba mzima? Uko poa? Ah, vipi?
Bwana samahani kwa kusimamisha na kutumia muda wako.
Bila samahani ndugu yangu.
Mimi na mke wangu hapa tuna shida.
Shida gani ndugu yangu?
Tulikuwa tunamtafuta mganga. Tumeelekezwa maeneo yako kuna mganga, kwa hiyo tulikuwa tunaulizia mganga kama tunaweza tukampata.
Mna shida gani kubwa zaidi?
Ni shida tu binafsi, matatizo ambayo ninayo mimi na mke wangu. Kwa hiyo ukitusaidia na sisi matatizo yetu kwa maisha.
Hiyo shida binafsi ambayo sio kwa jina ndugu yangu, mimi nitashindwa kutoa msaada kwa sababu unaweza kuwa na shida binafsi ya kwenda kutoa roho ya mtu, alafu nikikusaidia ina maana kesi yote itakuja kwangu mimi.
Hamna. Natamani kuelezea lakini tukishampata mganga na hisi shida zetu zitakuwa zimeisha.
Ndugu yangu, kama shida yako hujaniambia mimi nikaifahamu, basi hata msaada wenyewe mimi nakuwa sina, kwa sababu siwezi sijui nikusaidieje. Na msaidia mtu mwenye shida ambayo inafahamika ndugu yangu. Kwa hiyo wewe niambie shida yako nini, mimi nijue nakusaidiaje.
Ina maana kama ni hautuamini au sisi tuna shida.
Ndio.
Shida gani jamani, tuambizane.
Sawa. Sisi bwana, wewe ni mke wangu.
Ndio.
Tuna mwaka wa pili hivi sasa katika ndoa yetu hatujapata mtoto.
Basi kwanza unaona sina akili. Kama umenichoka, nipe talaka yangu niende kwetu. Unanielewa wewe?
Nimekuuliza hivi, mbona uko nje mida hii? Ilitakiwa uko ndani umepumzika. Kila siku nakuta uko ndani. Alafu na sura yako mbona kama imesinyaa?
Bwana na wewe usichanganye saizi hapa. Na mambo yangu kibao kichwani, na wewe unakuja unachanganya tu hapa. Nishaanza mambo yake na leo likiniboda huyu naondoka naenda nyumbani.
Pole.
Asante sana.
Pole sana shemeji.
Asante.
Kwa shida yetu na tunaamini tukishampata mganga itakuwa imeisha.
Sawa, mganga bwana, mganga yupo. Tena mganga ni mzuri sana ambaye yani hata kama unaenda kumuelezea leo shida yako, kwa siku atoe kuahidi bwana njoo tena uangalie, unakuta ile
Fresh.
fresh kabisa yani. Kwa hiyo ila kwa kipindi hiki ninachozungumza na wewe hapa hayupo, kasafiri.
Ndio.
Kwa sababu yeye ni mtu wa kutoka toka mara Tabora, Arusha, Singida, anaenda mpaka Msumbiji kwa ajili ya kazi zake hizi.
Kazi hizi za uganga.
Yaani hizi yani ni mtu ambaye anajulikana na pia tiba yake ikiingia mwilini na kwa inasaidia kwa wakati.
Inaonekana anasaidia mpaka kote huko mikoani anaenda.
Yaani sio anasaidia, yani anaweza. Yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo siku hizi kati ya leo au kesho atakuwa amerudi. La asiporudi kesho basi anarudi usiku wa leo.
Kwa tunaweza tukampata.
Yaani akisharudi tu shida zenu zimeisha.
Kwa uhakika zaidi ni kesho, sio?
Kwa uhakika zaidi ni kesho. Ila kabla tujalala tukaisubiria hiyo kesho, tufanye kwanza mawasiliano ili tukishaamka asubuhi tunajua tunaelekezana vipi, atakuwa amerudi au la.
Kwa basi labda utupatie namba zako. Sisi tutakutafuta baadaye kama atakuwa amerudi.
Muda wote piga.
Sawa sawa sawa.
Asante.
Sawa.
Haya jamani.
Basi sawa, sisi ngoja tuishie hapa. Maana lengo lilikuwa ni kumpata yeye, sababu ushakupata wewe, ushatuelekeza kwamba utaweza kutusaidia. Na baadaye basi tutakutafuta ili tuweze kuwasiliana vizuri kama atakuwa amerudi.
Basi haina shida ndugu zangu. Kwanza niwape pole sababu kipindi kimekuwa kirefu.
Shemeji naye au unategea bwana?
Hamna. Yupo katika ubora wake.
Ah, yupo bora. Au brother uchitumii vizuri. Haya bwana. Haya bwana.
Mama matulubai, mama matulubai, mama matulubai, mama matulubai, mama matulubai, ugaigai acha, sisi hatufurahi, ugaigai acha, sasa tutakutwa ni shai, ugaigai acha, mama matulubai, ugaigai acha. Yeah.
Odi. Mbega. Mbega.
Oya. Nakuja.
Nadia. Vipi?
Safi wewe.
Kwema, mbona mfikia nje?
Ndio sehemu sahihi ya kufikia.
Hamna, njoo ndani.
Mimi siwezi kuingia ndani. Tuongee tu hapa mimi niondoke.
Nadia. Hivi mbona umebadilika hivi?
Siwezi kubadilika kwa sababu mimi sio kinyonga.
Mume wangu.
Naam.
Samahani, naomba tuongee.
Sasa umeshindwa kuongea ndani maneno yote rafiki yangu, unakuja tuongee tena nje wakati mimi nataka niondoke tena.
Ni sawa mume wangu, samehe.
Wewe nayo una matatizo kweli. Haya, niambie.
Niko nakwambiaje? Kuna mama mmoja hivi anachezesha mchezo, alikuwa anaomba tuingie.
Mchezo tena. Mimi mke wangu mambo ya mchezo nishakataaga muda mrefu sana. Sababu najua tutakuja kugombana huko ndani.
Amna mume wangu, hatuwezi kugombana. Yule mama mstaarabu, mchezo wake anachezesha vizuri, hana shida.
Wewe unasema hatuwezi kugombana. Wakati mimi najua majirani wote hapo unasikia magomvi yao, ukichunguza chunguza sana unakuta masuala ya mchezo haya.
Yule mama mstaarabu anachezesha shilingi 2000, baada ya siku 5 mtu anatoka, anataka watu 10 kwa 100,000.
Hivi kwa mfano nikakununulia kibubu wewe, ukaweka bukubuku humo ndani, huwezi kupata hela mpaka ucheze mchezo.
Nitachokonoa mume wangu.
Utachokonoa vipi? Kwa mfano kibubu kimepigwa kistari chwa kidogo kidogo chwa, wewe unatoaje hela?
Mume wangu, naomba tuingie.
Naomba mchezo mke wangu bwana, tutagombana bwana. Mimi sitaki bwana.
Anachezesha anataka watu 10 kwa 100,000 mume wangu, 100,000 nyingi, alafu sisi tuna kipengele cha kodi, wewe mwenyewe unajua.
Jirani wao jirani gani?
Mama mmoja tu hivi hapo jirani.
Yaani mama hapa wote mimi najua korofi korofi korofi. Kwa hiyo mimi najua tu kwa vyovyote hapa lazima tutagombana tu.
Hatuwezi kugombana mume wangu, niamini.
Mke wangu, moyo wangu mimi bwana unakataa sana.
Hana shida yule mume wangu, hatuwezi kugombana kabisa. Tukipokea 100,000 tunalipia kodi nyingi hiyo mume wangu.
Mimi moyo wangu mke wangu naona kama unakataa. Ila mke wangu we mbishi sana. Sawa, haina shida.
Eti.
Muda huu muda umeenda sana. Mimi acha niondoke bwana.
Sawa.
Haya, poa bwana.
Baadaye uende salama urudi salama.
Haya, ila usisahau bwana maharage bwana. Pika maharage leo.
Sawa. Sawa.
Unajua mimi ndo mambo yangu haya.
Nakujua wewe kwa maharage.
Haya.
Hamna, na mimi naona kila nikikupigia simu tukutane sehemu fulani, njoo nyumbani, unakuwa mgumu. Kwa nini?
Mimi siwezi kuja kwako kwa sababu umenidanganya sana, umenilaghai sana. Kila siku ukinipigia simu unaniambia unakuja nyumbani, lakini hujawahi kuja nyumbani.
Nadia, tatizo mimi bado hali zangu ngumu, yaani hali zangu hazijakaa vizuri. Nakujaje nyumbani? Eh? Ila yakikaa sawa mimi nakuja. Mbona hamna tatizo hapo?
Basi ngoja niende nyumbani, alafu mambo yako yakikaa sawa ndo utakuja nyumbani.
Hapana, hapana.
Mama matulubai, mama matulubai, mama matulubai, mama matulubai, mama matulubai, gaigai acha, sisi hatufurahi, gaigai acha, sasa tutakutwa ni shai.